Taarifa za kifo cha msanii maarufu wa kike nchini Agnes Gerald Waya maarufu kwa jina la Masogange zimetikisa anga la tasnia ya wasanii kote nchini. Wengi hawakumjua vyema Masogange kwamba asili yake ni katika kijiji cha Utengule kilichopo wilaya ya Mbeya vijijini mkoani Mbeya. MbeyaYetuOnlineTV imepiga hodi nyumbani alikozaliwa Agnes Masogange na kukutana na baba mzazi wa Agnes, Mzee Gerald Waya, na kutaka kujua kwa ufupi tu historia ya maisha yake kama anavyoeleza Mzee Gerald Waya.
Agnes ni mtoto wa tatu katika familia, wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa nne, wa tano kuna mwingine, wa sita wa kike, wa saba, wa sita ndio mwanaume. Agnes amesomea shule ya Utengule. Baada ya hapo aliingia Sangu Secondary, pelekwa Sangu Secondary School kusoma muda mrefu, akasoma afikia form 2 tu, akapata matatizo fulani hivi, ikabidi aache. Baada ya kuacha ikabidi kwa kweli tukawa tumekosana kosana naye kidogo hapa, kosana kosana naye kidogo, lakini tukayamaliza baadaye, baada ya kuondoka kuja ukili. Sasa nimeshangaa kwa kweli, mambo mengine sina kwa kweli, nimesononeka sana kwa ajili ya tatizo lake iliyompata. Ila namjalia Mungu amweke pema peponi.
Zipo taarifa ni kwamba kabla ya kifo chake uliwasiliana naye na ukazungumza naye, sijui ulizungumza naye.
Kwa mara ya mwisho tumeongea naye Agnes, kanieleza baba naumwa. Na nini bwana tatizo? Chakula sili. Vipi unaumwa nini? Lakini baba niombee tu kwa Mungu nitapona. Sasa juzi Jumamosi ninampigia simu ndio yuko hospitalini. Kaniambia baba bye, kuniambia bye. Kaanza kulia. Kaanza kulia. Dada yake kaanza kulia. Baada ya kulia dada yake ngajua mambo yameharibika. Kufika hapa, nasikia Agnes amenitoka, ambaye alikuwa ni tegemeo langu katika maisha yangu. Kama sasa hivi alishawahi kukarabati kama nyumba hii, ameipanua, ameijenga vizuri. Naishi hapa babake na furaha nafarajika. Baada ya kusikia msiba huu kwa kweli inanipa tabu.
Baadhi ya wanafamilia akiwemo dada mkubwa wa Masogange, baba yake mdogo na binamu yake, wanaelezea namna walivyoguswa na msiba huo wa ghafla.
Taarifa za msiba tumezipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu ni kifo cha ghafla, hatukutegemea, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu huwa haina makosa. Tunamshukuru Mungu tu, lakini ndio hivyo.
Hebu eleza wewe ni mahusiano yako kati yako wewe na Agnes yakoje?
Mimi na Agnes tumechangia baba. Mimi ni mtoto wa kwanza wa mzee Gerald Waya, wa pili anafuata Jema Waya, watatu nani Emma Waya, wa nne ndio nani Agnes Gerald Waya.
Agnes Gerald Waya, ingawa walikuwa wanatumia jina la Gerald, lakini ni Agnes Gena Waya. Ni binti ambaye kwa kweli tulimtegemea katika familia. Ukichukulia kwamba alikuwa ndio mtoto kifungua mimba kwa mzee Gena Waya. Kwa kweli masomo yake aliyochukulia katika shule ya msingi Utengule Usongwe. Baada ya hapo hakuendelea na masomo ya sekondari. Alisafiri na kwenda Dar es Salaam ambako alijishughulisha na shughuli hizi za usanii. Kwa kweli shughuli ya usanii Agnes ndiyo iliyomfanya au sisi ukoo wa Waya tujulikane, kwa sababu ametutangaza sana, na sisi tulikuwa tunafarijika sana kusikia kwamba mtoto wetu anafanya kazi ya usanii. Mara nyingi kukiwa na matatizo huku nyumbani alikuwa anakuja kutufariji, kutupa pole. Kwa kweli tulimtegemea sana katika familia hii na tunasikitika.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamesoma na marehemu Agnes Waya. Atatueleza tu namna ambavyo wanafahamu Agnes Waya wakati wakiwa shuleni.
Ndio, mimi naitwa Tuzo Mushi. Agnesi ni mwenzetu, tumesoma naye shule ya msingi Utengule mwaka 1996. Nilimtangulia madarasa mawili. Kweli Agnesi alikuwa ni binti mcheshi, pia alikuwa mrembo mzuri toka mtoto. Baada ya hapo aliondoka, alienda Dar es Salaam kuendelea na shule, pia alimaliza shule akaendelea na maisha yake yote huko.
Kwa sababu ni ndugu yetu wa karibu, alikuwa anarudi nyumbani anatusalimia, tuna share idea. Baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia, tukawa tunamuona tu kwenye Bongo Movie, Video Queen. Basi umaarufu wake uliendelea kupaa juu mpaka tukawa tunamsikia mitandaoni na nini, mpaka leo hii tunasikitika sana. Mwenyezi Mungu nadhani ameamua kuichukua roho yake kwa muda mfupi, hata hajaugua kweli, ametuachia kidonda kikubwa sana.
Na hapa ndipo yanapotarajia kuwa makazi ya milele ya marehemu Agnes Masogange, ikiwa ni pembeni kidogo tu na nyumba aliyomjengea baba yake mzazi Mzee Gerard Waya. Kutoka hapa katika kijiji cha Utengule alipozaliwa Agnes Gena Waya almaarufu kwa jina la Agnes Masogange. Mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.